Mi pia nikuulize swali moja au mbili. Mimi nakubaliana na harakati za kuinua nafasi ya mtoto msichana. Mimi ni baba wa watoto wasichana na watoto wavulana, na nazingatia umuhimu ya wale watoto kuwa treated sawasawa. Lakini mara mingi nikienda huko nje, hasa hata kwa kanisa langu, ukienda kwa shule, wakati huu ni kama mtoto mvulana amesahauliwa. Ukienda kwa kanisa langu la Katoliki, wale watoto wanaoimbia waumini, utaona kama watoto ni 20, kama 16, 17 ni wasichana wachangamufu, kuna vijana wawili au watatu wanyonge, wanaonekana hawana furaha. Na hii inaendelea kila mahali, hata ukienda kwa shule, walimu wakileta watoto mbele kuchezea wageni, wanatangulisha wasichana, vijana wanawekwa kando, wanaonekana wamevaa vibaya, ni wanyonge. Na hii jambo linaendelea pia kutatanisha, kwa sababu tukimuinua msichana tusimteremshe mvulana. Nataka tuwe na maisha ambayo watoto wetu wanaenda sambamba katika kila njia ya kimasomo, ya kifamilia na kwa kila njia ambayo tunawatreat watoto wetu. Wewe katika nafasi yako utazingatia harakati zipi za kuhakikisha ya kwamba tunapomuinua mtoto msichana hatu